Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Tupo kwenye maadhimisho ya siku ya mchangia damu duniani ambayo kimsingi tulianza kuadhimisha toka tarehe mosi mwezi huu wa sita na leo tunaelekea kuhitimisha ambao ni kilele. Kitaifa maadhimisho haya yanaadhimishiwa mkoa wa Dodoma, lakini kikanda tupo hapa Mbeya, Damu Salama Meta Hospitali. Tangu tumeanza kampeni hii tumekuwa tukifanya uhamasishaji maeneo ya vyuo, shule za sekondari, hizi tuition center, makanisani pamoja na misikitini, pamoja na kwa wenzetu mashabiki wa Yanga, lakini wenzetu wa Exim Bank ambao tulifanya nao jana siku ya tarehe 13 na takribani chupa 100 ziliweza kupatikana. Tokea siku hiyo tarehe 1 hadi siku ya jana tumeweza kukusanya takriban chupa 600 na zaidi, na lengo ni kuweza kukusanya chupa 800. Chupa hizi ni maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kutumika kwa wale wote wenye matatizo ya upungufu wa damu katika hospitali zote zinazotoa huduma ya damu salama. Hospitali hizi ni za serikali na hospitali za binafsi. Kwa hiyo wito wetu kwa wananchi na wakazi wa Nyanda za Juu Kusini, tunaomba wajitokeze ili waendelee kuwa wachangiaji wa damu. Maana damu haina mbadala, damu haina kiwanda wala hamna duka linalouza damu, bali mimi na wewe ni ndio haswa ambao tunaweza kujitokeza na kuweza kuwa wachangiaji wa damu, kuhakikisha kwamba mama mjamzito, watoto chini ya miaka 5, watu wanaofanyiwa upasuaji mkubwa, watu wanaopata ajali za barabarani wanaweza kupata tone la uhai wa damu. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema changia damu, changia mazao ya damu, changia mara kwa mara. Changia damu, changia mazao ya damu, changia mara kwa mara. Unapojitokeza kuchangia damu, wewe kama ni mwanaume unatakiwa kuchangia damu kila baada ya miezi 3, na mwanamke unatakiwa kuchangia damu kila baada ya miezi 4. Hakuna madhara, kuna faida. Faida ya kwanza ya mchangiaji wa damu ni kuweza kuokoa maisha. Faida ya pili, kiimani unajiongezea thawabu mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu baada ya kutoa zawadi ya uhai ambayo ni damu. Lakini pia kupitia uchangiaji huu wa damu unachoma madini chuma ambayo yakizidi mwilini huweza kusababisha ugonjwa wa mshtuko wa moyo. Ugonjwa huu ni hatari na unaweza ukaua. Hivyo kupitia uchangiaji wa damu unaweza ukajiweka huru dhidi ya mashambulio au shambulizi ya ugonjwa huu. Kwa hiyo tunasema changia damu, changia mara kwa mara, changia sasa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.